Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Na hii ni siku ya pili ya ziara ya mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha katika wilaya ya Monduli, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya siku tatu katika tarafa zote tatu za wilaya. Na hii leo amekuwa katika tarafa ya Makuyuni ambapo imefanyika katika kata ya Makuyuni. Katika ziara hii mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha Bi Flora Zelote amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata na wilaya Monduli kusimamia serikali kikamilifu na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimamiwa ipasavyo. Awali mwenyekiti wa UWT wilaya ya Monduli Bi Agnes Mrefu amemkaribisha mwenyekiti wa mkoa kwa kumshukuru kufika na kuamini kuwa ujio wake utaongeza umoja, mshikamano baina yao.
Umekuwa kiunganishi kwetu na umekuwa mama mchapa kazi na umekuwa mama kweli unaelea kuanzia mtoto mdogo hadi sisi umetuweza. Moye. Amekuwa kiunganishi kati yetu sisi kuanzia mkoa hadi kata, wilaya, matawi na nje ya mkoa wetu.
CCM oye! Nimewaita viongozi wa kata hapa kuwaambia hivi, wananchi wakikosa dawa na ninyi mko hapa na taarifa sahihi hazipo, mnapaswa kutueleza mnasimamia utekelezaji wa ilani ipi. Msaidieni mheshimiwa diwani, hawezi mwenyewe, au sio jamani? Viongozi, mwenyekiti wa kata ana nafasi kubwa sana. Nyie viongozi wa kata, katibu mwenezi na katibu wote mna nafasi kubwa sana. Katibu mwenyekiti wa UWT lazima usimame kwenye nafasi ya kina mama. Tunaelewana? Mheshimiwa diwani, tuko nyuma yako. Ukiona hawa hawakusaidii wewe tupigie simu, au sio jamani? Haiwezekani wananchi tuwapige kelele kwamba hakuna dawa wakati viongozi wa chama mko hapa, au sio jamani? Inawezekana walikuwa hawajui nafasi yao na hawajui nguvu yao. Kuanzia leo mmezaliwa upya, chapeni moja. Kuna watumishi mara nyingi wanasema wao hawawezi kuongozwa na viongozi wa CCM, na wakiona mkiwafuatilia wanaona wanawaita vierere. Sasa wafuatilieni, na mkiona wanawaita hivyo hawataki kukusikia, ripotini tuwaondoe.
Hata hivyo, awali ziara ya mwenyekiti ilianza kwa kukagua miradi ya utekelezaji ikiwemo shule shikizi ya Makuyuni pamoja na kituo cha afya Makuyuni, ambapo amesema
Katika kukagua utekelezaji wa ilani tunatembelea shule za msingi, na leo nimetembelea shule ya msingi ya Makuyuni Juu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi na wananchi wa Makuyuni Juu kwa jinsi ambavyo wameanzisha shule shikizi ili kuhakikisha wananusuru maisha ya watoto wanaotoka umbali mrefu, lakini umbali wenye uhatarishi wa wanyamapori kama tembo na wengine, wakaamua kuchanga na kuanza madarasa. Hakuna kitu kinachogusa mioyo kama pale hitaji linapokuwepo na wananchi wanaamua kuchukua hatua wenyewe. Ninawapongeza sana. Lakini vile vile tumeona serikali imeleta milioni 25 pale kwa ajili ya kukamilisha maboma ya madarasa mawili na yamekamilika, na thamani ya fedha inaonekana, value for money imeonekana pale. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Samia Suluhu Hassan imeweza kuleta fedha nyingi sana za miradi kisekta. Tukizungumza afya, nyie ni mashahidi, mnaona kituo cha afya cha Makuyuni, au sio? Tukizungumza afya, hata kama kata zetu hazina zahanati, lakini kuna kata ambazo zina zahanati. Lakini tukizungumza afya, tunazungumza habari ya kupunguza vifo vya mama na mtoto. Leo mama anapata huduma stahiki katika vituo vyetu vya afya. Hiyo ni serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Diwani wa kata ya Makuyuni Mheshimiwa Elias Olupoi anaeleza baadhi ya miradi ya utekelezaji katika kata yake.
Pata huduma ya mochwari Monduli au Mto Mbu, lakini sasa hivi tunapata hapa kituo cha afya na tumeletewa jenereta, mashine za kufua.
Na vifaa mbalimbali vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii yote ya miradi inayotekelezwa iko kwenye maandishi hapa. Ili turuhusu shughuli zingine ziweze kuendelea, naomba niishie hapa.
Mtazamaji, hii ni siku ya pili ya ziara ya mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha Bi Flora Zelote ndani ya wilaya ya Monduli, ambapo siku ya tatu inatarajiwa kuhitimishwa katika kata ya Meserani, tarafa ya Kisongo.